Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ya leo. Ni siku mpya, ni siku aliyoifanya Bwana, nasi tunafurahi na kushangilia. Tulilala kama wafu, kwa rehema na huruma zake akaruhusu pumzi yake iendelee kuwepo ndani mwetu, na Roho Mtakatifu akatuamsha tukaiona tena siku ya leo. Nikupongeze wewe ambao umefadhiliwa na Kristo Mwokozi ukaamka na kuona tena siku ya leo. Wako wengi waliolala kama mimi na wewe, lakini hawakuamka, wamepatwa na usingizi wa mauti. Lakini kuna wengine walilala wakapatwa na magonjwa usiku wa manane na kukimbizwa hospitali. Lakini mimi na wewe tuko hai, tuko wazima, tukiwa na nguvu na afya njema. Lakini pia hata wewe ambaye unaumwa, uko hospitali, uko nyumbani, bado ninamshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa sababu kuna ambao walikufa usiku wa leo, kuna ambao walikufa jana. Wewe pamoja na kuumwa bado uko hai. Mungu wa mbinguni anakupenda sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo rafiki yangu, nikukaribishe katika nuru yetu ya siku ambayo ni mwendelezo wa maombi yetu ya mfungo wa siku 21, na leo ikiwa ni siku ya 11 ya maombi haya, na maana tumebakisha siku 10 katika maombi yetu. Nikupongeze wewe ambao umekaza kumpenda Yesu, umeendelea kuomba na kufunga. Jina la Bwana litukuzwe. Na neno litakalo tuongoza siku ya leo katika maombi yetu inatoka kwenye kitabu cha Isaya 45. Isaya 45, tasoma kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi, ondoa neno Koreshi, weka jina lako. Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme na kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Anasema haya ndiye anayemwambia Koreshi. Nimesema kwa Koreshi, ondoa Koreshi, weka jina lako wewe. Haya ndiyo Bwana anayoniambia mimi. Haya ndiyo Bwana anayoniambia mimi, masihi wake, ambaye amenishika mkono, ambaye nimemshika mkono, na maana nimeshikwa mkono, umeshikwa mkono wake wa kuume, ili kutiisha mataifa mbele yake. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Anaenda kutiisha, anaenda kufanyaje? Kutiisha mataifa mbele yako na kulegeza viuno vya wafalme. Kumbuka analegeza viuno vya wafalme nini? Vita yetu sisi juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka wa kuagiza mapepo wabaya kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo zile falme zinaenda kulegezwa, wanaenda kulegezwa viuno vyake ili kufungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Ili kufungua malango mbele yako, milango ya biashara, milango ya afya, milango ya ndoa, milango ya kibali inaenda kufunguliwa mbele yako. Lakini sio tu hivyo, anasema nitakwenda mbele yako, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza na kuvunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Anasema nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu. Hizo ni ahadi ambazo tumeahidiwa na Bwana. Kwa hiyo tunapokwenda kuomba, mwambie Bwana, haya ndiyo unayoniambia mimi kwa mwaka 2025, kwamba utanishika mkono kwa mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yangu. Tumia hiyo mistari mitatu hapo.
Omba kwa ajili ya 2025, kwa ajili ya malango kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, kwa siku, kwa wiki, mchana na usiku. Mwambie Mungu hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tutatumia mistari hiyo ndio itakayotuongoza katika maombi ya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hayo, kitu cha kwanza tutakachokwenda nacho, mshukuru Mungu. Kulala na kuamka kwetu si bure, ni yeye ametusaidia. Jambo la pili, omba toba. Sisi ni wenye dhambi, hatustahili. Jambo la tatu, tumuombe Roho Mtakatifu awe pamoja nasi kutusaidia. Jambo la nne, tunaenda kusemesha malango ya siku ya leo. Ni kwamba pamoja na kwamba tunaomba kwa ajili ya 25, lakini hatuachi kuombea siku ya leo, kwa sababu sisi tunapolala adui anapanda magugu. Tunaenda kung'oa na kuharibu kila magugu ambayo adui ameyakusudia. Amen. Jambo la tano ni kuomba kwa ajili ya 2025 kwa kupitia hii mistari ambayo tumepewa. Ni kuombe usiache kushare kwa marafiki zako, watumie na wengine waweze kuomba. Ni maombi mafupi lakini ambao ni mtaji wa kutusaidia mimi na wewe kuendelea kuomba na kupanua mipaka ya maombi yetu. Huu ni mtaji wa kutusaidia kupanua mipaka ya maombi yetu. Basi tuende mbele za Mungu tuombe. Mungu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa milele, Mungu mwema, Mungu mkuu, mfalme wa falme, Baba utukufu, Mungu wa Israeli, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu uliye mkuu kuliko miungu yote, wewe ambao umeinuliwa na huko juu ya vyote, jina lako liinuliwe na kutukuzwa. Na kushukuru kwa fadhili zako e Bwana, na kushukuru kwa rehema zako, na kushukuru kwa upendo wako. Asante kwa sababu unatupenda, asante kwa sababu unatuwazia mema, asante kwa sababu umeinuliwa huko juu ya vyote. Asante kwa ajili ya siku ya leo nzuri, siku mpya na ya baraka iliyobeba heshima na utukufu wetu. Mungu ninakushukuru, maana wewe ni Mungu mwaminifu unayetulinda na kutupigania. Wewe usiyetutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, wewe usiyeacha miguu yetu kusogezwa, wewe ambaye Baba ulali wala usinzii kwa ajili yetu. Umesema Bwana asipoulinda mji walindao wakesha bure. Ni wewe Mungu unayejishughulisha sana na mambo yetu. Tumeuona wema wako na fadhili zako. Matendo yako ni makuu sana. Ukuu ni wako, uweza ni wako, mamlaka ni yako. Sante Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, wewe ambao umefanya makubwa ili jina lako litukuzwe. Heshima na nguvu na mamlaka vyote ni vya kwako Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu wa mbinguni, mfalme, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unatuwazia mema. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Ninakushukuru kwa sababu unatujali. Wewe peke yako ni Mungu mwaminifu. Wewe peke yako ni Bwana wa mabwana. Heshima na nguvu na tukuzo Baba ni vya kwako. Ninakushukuru kwa sababu unatupenda. Ninakushukuru kwa sababu hujatuacha usiku wa leo. Umetulinda sisi na nyumba zetu. Umelinda baba yule na mama yule. Umelinda wale vijana wa kike na wa kiume. Umetulinda e Bwana kila mahali tulipopita, hata usiku tulipolala. Baba, mkono wako haukupunguka juu yetu. Tumeuona wema wako na fadhili zako. Asante kwa upendo wako wa mbingu. Asante kwa rehema zako, pamoja na manyonge na madhaifu tulio nayo. Bado Mungu uko pamoja na sisi. Bado mkono wako Baba uko pamoja nasi. Tunakushukuru kwa fadhili zako. Tunakushukuru kwa rehema zako. Ninakushukuru kwa upendo wako. Asante Mungu wa mbinguni. Asante Mungu mwema. Asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninakushukuru kwa sababu umetenda makuu ili jina lako liinuliwe. Asante kwa fadhili zako e Bwana. Asante Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele zako tena asubuhi ya leo, nashuka na kunyenyekea. Ninaomba toba na rehema, ninaomba msamaha kwa ajili yangu na nyumba yangu, watoto wangu na mume wangu. Baba, naomba toba, naomba rehema, naomba utusamee, ututakase na kutuponya. Umesema ungamanieni dhambi zenu ninyi kwa ninyi mpate kuponywa. Ninatubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya mume wangu na watoto, Natubu kwa ajili ya huyu anayenisikiliza mahali popote alipo. Natubu kwa ajili ya yule baba, natubu kwa ajili ya yule mama. Natubu e Bwana kwa ajili ya mitaa tunayoishi. Naomba toba na rehema kwa ajili ya marango. Naomba toba kwa ajili ya kuta. Naomba toba kwa ajili ya ardhi zetu tunazozimiliki. Ninaomba toba e Bwana. Baba, tulipojinajisi, tulipofanya dhambi, tulipotenda yasiyofaa, natubu kwa ajili ya macho, tulipotazama vitu vibaya, tukatia mwili mzima katika unajisi. Natubu kwa ajili ya kinywa, tuliponena makwazo kwa wengine. Natubu kwa ajili ya mikono, tuliposhika vitu vibaya. Natubu kwa ajili ya miguu, tulipokimbilia maovu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Baba yetu Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninakusihi Kristo Mfalme Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa rehema, takatifu Mungu wetu Baba, tunaomba toba, tunaomba rehema, maana imeandikwa wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ni kweli Bwana, tumepungukiwa, utukufu wako umeondolewa kwa sababu ya ile dhambi, kwa sababu ya ule yale makosa, kwa sababu ya ule uovu tuliotenda. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa rehema, Mfalme Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, umesema tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zije nyakati mpya za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwako Bwana. Baba, katika jina la Yesu ninatubu e Bwana, naomba rehema, naomba msamaha kwa damu yako Yesu Kristo, utusafishe, kwa kuwa imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Baba, hiyo damu yako iliyomwagika kwa ondoleo la dhambi ikaondoe kila uovu, kaondoe kila laana, kaondoe kila dhambi, kaondoe kila makosa, ondoe kila uchafu Baba ambao umetufarakanisha na uso wako, kwa kuwa imeandikwa, sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakisha na uso wako. Mungu mwenye rehema, takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, maovu yetu e Bwana yametutenga mbali na uso wako, yametufarakanisha na wewe, kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Mungu wa rehema, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakusihi Kristo Mfalme, Mungu mkuu mtakatifu, Baba uturehemu, Baba utusamehe, Baba ututakase, tuoshe e Bwana kwa damu yako ya thamani. Umesema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ondoleo la dhambi. Baba, hiyo damu yako ikapite na kututakasa, ikapite na kuturehemu, ikapite na kutukomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Umesema Bwana wa amani mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho zenu na miili yenu na nafsi zenu. Baba, takasa roho yangu, takasa roho ya baba yule na mama yule, takasa roho ya yule kijana wa kike na wa kiume, takasa nafsi zetu, takasa miili yetu, takasa mienendo yetu, takasa macho yetu, tutakase e Bwana, tutakase kwa damu yako, nasi tutatakaswa, nasi tutaponyeka, tutakuwa safi kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Baba yetu, Mungu mwenye nguvu, Mfalme wa falme, Baba utukufu, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, takatifu Baba mwema, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, niko ambaye niko, uliyekuwepo hupo, unatenda makuu Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ninakusihi utuhurumie Bwana, utusamee Baba, utupe tena neema yako katika jina la Yesu, utukubali tena watoto wako, tufae tena kwako Kristo Mwokozi, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, nasimama katika lango hili, nasimama katika ardhi hii nikiwa na damu ya Yesu juu ya uovu na unajisi ambao umeachiliwa katika ardhi zetu, ambao umetutenga na uso wako. Mungu nakusihi katika jina la Yesu Baba, toba, utusamee, ingilia kati mfalme amani, tupate neema tena mbele zako katika jina la Yesu. Sante kwa sababu umetuahidi neema na rehema pale tunapotubu. Baba, niko mbele zako tena nikikusihi kwa neema yako ukatukubalie mfalme amani, Jicho lako lisitazame tena maovu yetu. Umesema kama magharibi ilivyo mbali na mashariki, ndivyo unatutenga mbali na uovu, na unatusamehe kabisa, na unafuta wala ukumbuki, katika jina la Yesu. Baba mwaminifu, Mungu wetu, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe ambaye ni Mungu mkuu, Mungu wa milele, mtakatifu, katika jina la Yesu umesema tukutake wewe na nguvu zako. Baba, niko mbele zako Bwana, ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu, naomba nguvu za Roho Mtakatifu. Karibu Roho wa Bwana, karibu na uweza wako, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, karibu na maarifa yako, karibu tuongoze, karibu tuonekanie, karibu tusaidie, karibu Roho Mtakatifu, karibu Baba, karibu, tunakuhitaji, tunakuhitaji siku ya leo, tunakuhitaji na nguvu zako. Pasipo wewe sisi hatuwezi jambo lolote, pasipo mkono wako hatutoshi. Mungu, tunakuhitaji na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho wa Bwana, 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 katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo takatifu, Baba yetu, Mungu mwenye enzi yote, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa uweza na nguvu zako. Nasimama mbele zako tena asubuhi ya leo, nasimama kwenye lango la siku, kwenye lango la siku ya leo, kwenye lango la asubuhi, kwenye lango la mchana, kwenye lango la alasiri, kwenye lango la jioni, kwenye lango la usiku. Naiachilia damu ya Yesu katika malango ya siku nzima, na ikamata siku ya leo, naachilia damu yako Baba katika jina la Yesu. Chochote ambacho si chako, ambacho Mungu kimeachiliwa, kinaondolewa kwa damu ya Yesu. Ninajua liko kusudi la kuifanya tena siku ya leo. Ni siku mpya ye Bwana ambayo haijawahi kuwepo. Hata kama inafanana na siku zingine, ina majina kama ya siku zilizopita, Baba, ya siku ya leo ni mpya. Ni siku ambayo umefanya ili sisi tufurahi na kushangilia. Ni siku ambayo umetupa ili tupate neema yako katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu wa rehema, mfalme amani. Sante kwa ajili ya siku ya leo, sante kwa ajili ya siku mpya, siku ambayo umetukirimia. Ninasimama na damu ya Yesu nikienda kinyume na chochote ambacho kimeamriwa, na chochote kilichoachiliwa, na chochote kilichopangwa, na chochote kilichokusudiwa na ufalme wa giza. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, chochote kiovu, chochote kibaya kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kinaharibiwa kwa damu ya Yesu, kinaharibiwa kwa damu ya Yesu. Pando asilolipanda Baba wa mbinguni na ng'oa kabisa katika lango la asubuhi, katika lango la mchana, katika lango la jioni, lango la usiku na kwenye lango la alasiri. Chochote ambacho si cha Mungu kinaondolewa kabisa katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, mfalme, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, wewe uliye mwema, wewe uliye mwaminifu, Baba wa milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, ninaamuru neema yako, chochote kilicho cha kwako ndicho ikapate kusimama, maana imeandikwa, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio itakalosimama. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, hilo shauri lako ndilo likapate kusimama, ndilo likapate kusimama, ndilo likapate kusimama katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu. Kandari makoria rika sandorobokoria rapa shandorobosaka reko sandorimoria rapa shata rikandorobosiki rikandara makoria rapa sakato rikandora makoria resandara makoria rikokora mandira, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mwenye nguvu takatifu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mwaminifu na wa haki, Mungu mtakatifu Baba wa utukufu, katika jina la Yesu, na haribu kilichopangwa ambacho si cha Mungu juu ya watoto wetu na ndoa zetu, juu ya kazi zetu na afya zetu. Na ng'oa hiyo pando la magugu, magugu yote yaliyoachiliwa, magugu ya magonjwa, magugu ya magomvi, magugu ya mauti, magugu ya misiba. Kila gugu linang'olewa, kila gugu linang'olewa, kila gugu linang'olewa kwa damu ya Yesu Kristo. Kila gugu linang'olewa. Baba mwaminifu, Mfalme, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, magugu yote yanang'olewa. Nang'oa juu ya watoto wetu, nang'oa kwenye kazi zetu, nang'oa maofisini, nang'oa kwenye hiyo biashara. Kila gugu lililopandwa linang'olewa kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu, ninakusihi, nenda nasi asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Nenda nasi ndani ya siku hii, utulinde, utukinge, tutenge na mabaya na kila aina ya uharibifu. Baba, ukatutenge nao katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, mfalme wa falme, Baba wa utukufu, ninakusihi Kristo Mungu, simama nasi ukatusaidie Bwana, ukatusaidie Bwana katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Umesema vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushinda siku ya uovu. Baba, uovu wowote uliopangwa ndani ya leo, siku ya leo, uliopangwa ndani ya masaa yake, kwa damu ya mwana kondoo, huo uovu unabatilishwa, huo uovu unatenguliwa, huo uovu unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, umesema utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa falme, ukatutoe Bwana katika saa ya kuharibiwa, hiyo saa waliokusudia kupitisha uharibifu. Baba, ukatutoe huko, ukatunasue huko katika mikono ya adui, ukatutenge na mabaya, ukatutenge na uharibifu kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Jehova Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu tunajidhabihu kwako, tukiomba neema yako na lile shauri lako e Bwana likapate kudhibitika. Kibali chako kiwe nasi, nguvu zako ziwe nasi, malango yetu yakawe wazi, baraka zako ziwe juu yetu, biashara na wateja wetu wakawe na amani, tufanikiwe tunapotoka, tufanikiwe tunapoingia, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wa rehema, Baba takatifu, katika jina la Yesu nasimama katika lango siku ya leo tena nikiendelea kuomba kwa habari ya lango la mwaka 2025. Ninakushukuru Kristo, wewe uliyetuleta umbali huu, uliyetusaidia kutembea katika mwaka huu 2024, ukatulinda na mabaya, ukatutetea na mkono wa adui, ukatuzuilia mabaya na hatari zote. Mungu, tuna uhakika na wewe ya kwamba utatenda makubwa katika mwaka huu tena tunaokwenda kuanza 2025. Utatusaidia kumaliza mwaka huu 2024 salama, utatuongoza asubuhi na mchana, jioni na usiku, bado utakuwa pamoja nasi, hautatuacha wala kutupungukia, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu naachilia damu ya Yesu katika malango na kuta za 2025. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye kila lango, kila siku ya Jumatatu ya 2025. Naachilia damu ya Yesu kwenye siku ya Jumanne ya 2025. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila Jumatano ya 2025. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila Alhamisi ya 2025. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila siku ya Ijumaa ya 2025. Naachilia damu ya Yesu kwenye siku ya Jumamosi ya 2025. Naachilia damu ya Yesu kwenye kila siku ya Jumapili 2025. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Mungu ninakusihi wewe uliye mwaminifu na wa haki, ninasihi neema yako Baba, uwe pamoja nasi, ukatutenge na mabaya, ukatutenge na uharibifu, ukatuokoe na mikono ya watesi wale wanaotuwinda. Uhimidiwe Kristo Yesu, wewe usiyetutoa kwa mawindo kwa meno yao na kila aina ya mitego iliyokusudiwa. Mungu, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, maana imeandikwa, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Kwa damu ya mwana kondoo ninaangusha kila ngome, naangusha kila kuta, nabomoa hizo madhabahu za giza zilizoamriwa kufanya vita nasi kwa 2025, sawa sawa na neno lako Isaya 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Umesema haya ndiyo mwambiaye Koreshi masihi wako, ambao umemshika kwa mkono wake, Baba, ukatushike, tushike kwa mkono wako wa kuume, tushike kwa mkono wako wa kuume, tushike kwa mkono wako e Bwana. Baba, ukatushike kwa mkono wako wa kuume, ukatushike Mungu mtakatifu, ukatiishe mataifa mbele yetu, ukatiishe mataifa mbele yetu, ukayatiishe hayo mataifa mbele yetu katika jina la Yesu. Ukaviregeze viuno vya wafalme, ukaregeze viuno vyenye biashara, ukaregeze hivyo viuno vya wafalme juu ya kazi zetu, ukaregeze hivyo viuno vya wafalme kwenye ndoa zetu, ukaregeze hivyo viuno vya wafalme juu ya elimu, ukaregeze viuno vya wafalme juu ya kazi, ukaregeze hivyo viuno vya wafalme kwenye afya zetu katika jina la Yesu. Umesema kufungua milango mbele yake, Baba ukatufungulie milango. Fungua milango Januari, fungua milango mwezi wa pili, fungua milango mwezi wa tatu. Baba ukafungue milango mwezi wa nne, ukafungue milango mwezi wa tano, ukafungue milango mwezi wa sita, ukafungue milango mwezi wa saba, ukafungue milango mwezi wa nane, ukafungue milango mwezi wa tisa, ukafungue milango mwezi wa 10, ukafungue milango mwezi wa 11. Baba ukafungue milango mwezi wa 12, ukatufungulie milango, ukafungulie milango. Nasema unafungua milango mbele yake, hata malango hayatafungwa. Baba, kwa damu ya Yesu Kristo, malango yetu yasifungwe, lango la ndoa lisifungwe, lango la elimu lisifungwe, lango la biashara lisifungwe, lango la afya lisifungwe, lango la mafanikio lisifungwe, lango la kibali lisifungwe, malango ya majina yetu yasifungwe kwa damu ya mwana kondoo. Kila mlango usifungwe katika jina la Yesu. Na ukasema utakwenda mbele yake na kupasawazisha palipo paruza. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, nenda mbele yetu mwezi wa kwanza, nenda mbele yetu mwezi wa pili, nenda mbele yetu mwezi wa tatu, nenda mbele yetu mwezi wa nne, nenda mbele yetu mwezi wa tano, nenda mbele yetu mwezi wa sita, nenda mbele yetu mwezi wa saba, nenda mbele yetu mwezi wa nane, nenda mbele yetu mwezi wa tisa, nenda mbele yetu mwezi wa 10, nenda mbele yetu mwezi wa 11, nenda mbele yetu mwezi wa 12. Baba, wiki kwa wiki, siku kwa siku, masaa kwa masaa, 2025 yote tunaiweka mikononi mwako Kristo, tukikusii nenda mbele yetu Baba, nenda mbele yetu. Umesema utasawazisha mahali palipo paruza, sawazisha e Bwana, ondoa vigingi, ondoa vikwazo, ondoa misiba, ondoa ajali, ondoa magonjwa, ondoa uharibifu, ondoa hatari, ondoa mitego, ondoa chochote Baba kilichoamriwa na kuzimu kwa damu ya mwana kondoo. Umesema utapasawazisha mahali palipo paruza. Baba, sawazisha kwa damu yako, sawazisha kwa damu yako. Ninamwaga damu ya mwana kondoo kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, wiki kwa siku, saa kwa dakika, ninamwaga damu ya Yesu ikapite na kusawazisha, maana imeandikwa pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Ninaimwaga hiyo damu ya thamani ikasawazishe na kuondoa, ikasawazishe mahali palipo paruza. Umesema nitavunja vunja vipande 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 malango ya shaba. Baba, katika jina la Yesu tunavunja vunja hivyo vipande, tunavunja vunja hivyo vipande, tunavunja vunja hivyo vipande. Malango yote ya shaba yanavunjwa kwa jina la Yesu. Kwenye biashara yanavunjwa, kwenye ndoa yanavunjwa, kwa watoto yanavunjwa, kwenye elimu yanavunjwa, vinavunjwa hivyo vipande vya shaba, vinavunjwa vunjwa katika jina la Yesu Kristo, vinavunjwa kabisa katika jina la Yesu, kinavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nasema nitavunja vipande malango ya shaba, malango yote ya shaba yanavunjwa, malango ya shaba yanavunjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kata mapingu ya chuma, hayo mapingu ya chuma yanakatwakatwa kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 12, wiki kwa siku kwa saa, dakika na sekunde, yanavunjwa katika jina la Yesu, yanavunjwa na kukatwakatwa mapingu ya chuma kwa mamlaka ya jina la Yesu. Umesema nami nitakupa hazina za gizani. Mungu, katika jina la Yesu ukatupe hizo hazina za gizani, ukatufunulie kila kilichofichwa cha mahali pasiri. Mungu, nasi tukapate kujua ya kuwa wewe ndiye Bwana uliyetuita kwa jina lako, Mungu mkombozi wetu wa Israeli. Baba, katika jina la Yesu ukatufunulie vilivyofichwa, ukatupe kwenda katika njia zako, ukatufanikishe katika kila hatua, ukatupe kustawi kila upande. Baba, katika jina la Yesu ukatuongoze Bwana kila mahali. Mungu mtakatifu mfalme, sawazisha kwenye biashara zetu, tuondolee kila aina ya vikwazo na upinzani wanaoinuka kupambana nasi e Bwana. Mungu ukahusike nao kwenye ndoa zetu, ukahusike nao kwenye kazi zetu, ukahusike nao kwenye afya zetu, ukahusike nao kwa damu ya mwana kondoo. Tunakatakata hayo mapingu ya chuma, tunavunjavunja vipande vya shaba, vinaharibiwa na kupanguliwa. Kila aina ya ugumu unaharibiwa, kila aina ya ugumu unaharibiwa, kila aina ya ugumu unaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Chochote kilichoachiliwa na kuzimu e Bwana kinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila mitego Teguliwa kwa damu ya mwana kondoo. Mungu katupe neema yako 2025, e Bwana, tupe ushindi na kustawi, tupe kuongezeka na amani, tupe furaha na kushinda kwa damu ya mwana kondoo. Chochote kilicho kinyume na kusudi lako Kristo Baba kikaharibiwe na kutenguliwa, kikaharibiwe na kutenguliwa. Mungu, juu ya elimu ya watoto wetu, wakawe heri na kwao kwema, wasome na kufanikiwa sana. Kwenye biashara tupe kustawi, kwenye huduma tupe kustawi, vipawa vikachanue kwa damu ya mwana kondoo. Kibali maofisini, Mungu tuondolee upinzani, tuondolee uzito wa kila namna, tuondolee chochote ambacho kuzimu imekikusudia Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Falme, katika jina la Yesu, rika mando robosaya ria mashende rimando rika ndoribosaka rapa koria mando risa ndoribokoria rapa sikikinda ramakoria kora mandaribosaka rapa shando rikandora makoria rikandorobosiki rapa koria mando rikandora masia rapa shanda rikandora makoria rapa papasiki rikokora mandira rikandora masaya. Baba, tufanikishe, tupe amani yako Mungu, tuondolee vizuizi, maana umesema umetufungulia mlango wa kufaa sana, lakini wako wengi watupingao. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, tuondolee kila aina ya upinzani, tuondolee kila aina ya uzito, tuondolee kila chochote ambacho kuzimu inatumia kutupinga na kutukwamisha katika jina la Yesu. Huo upinzani unaondolewa, kwenye kazi unaondolewa, juu ya afya zetu unaondolewa kwa damu ya mwana kondoo. Ninaharibu kila nguvu za giza, uganga, uchawi na ushirikina, wote walioinuka, watenda mabaya, waliofadhiliwa na kuzimu ili kufanya mashambulizi nasi. Baba, tunakutakasia hiyo vita, usika nao e Bwana, usika nao Kristo Mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru kwa sababu lango la 2025 utakwenda nasi na utatusawazishia kabisa, na tunakataa kukwama, tunakataa kuzuiliwa, tunakataa kucheleweshwa, tunakataa kila aina ya upinzani unapanguliwa na kuondolewa kabisa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Mungu uliye hai mtakatifu, Baba Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa milele, mfalme wa Israeli, ninakusihi Bwana Baba wa utukufu, wewe uliye ngao yetu na wigo wetu, boma letu, mwinua vichwa vyetu. Mungu ukatuinue, ukatuzidishe na kutustawisha, ukatupe amani yako katika jina la Yesu Kristo. Mando ribokoria, wewe umesema unamuinua mnyonge toka mavumbini na kumketisha na wafalme. Baba ukatuinue, Baba ukatuinue, Baba ukatuinue katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo uliye hai, Baba wa milele. Ninakushukuru kwa fadhili zako, nakushukuru kwa rehema zako, ninakushukuru kwa upendo wako, wewe ambaye ni mwaminifu na wa haki. Ninasema asante Bwana, ninasema asante Mungu mkuu, ninasema asante kwa fadhili zako na uaminifu wako Baba, katika jina la Yesu. Ninakabidhi siku ya leo mikononi mwako Mungu, nikiomba kwa ajili ya viongozi wa nchi yetu, nikiomba toba kwa ajili ya ardhi na nchi yangu Tanzania, juu ya chochote ambacho Baba ukikitazama hakikupendezi. Ninamwaga damu ya mwana kondoo katika ardhi na kuta zake, mikoa, wilaya, tarafa, vijiji na vitongoji. Na mwaga damu ya Yesu juu ya damu zinazolia na kudai visasi katika nchi kwa zilizosababishwa ajali, kwa njia ya utoaji mimba, kwa ajili ya mauaji ya kikatili. Mungu, nasimama na damu yako ikapite na kunena mema, ikatuondolee laana, maana damu inapomwagika laana inakuwa juu ya nchi. Mungu, damu yako ya thamani ikafute na kuondoa kila aina ya laana. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu mwema, Mfalme, katika jina la Yesu, uwe nasi e Bwana, utuokoe, ututetee na mabaya yote. Naombea hekima viongozi uliotupa, wasaidie Bwana, kawape hekima na maarifa, kawape hekima na maarifa, kawape hekima e Bwana, wapate kujua ya wapasayo kwa damu ya Yesu Kristo. Naomba e Bwana kwa ajili ya kanisa lako, kalitie nguvu kanisa lako, kalistawishe na ukalipe kushinda kwa damu ya Yesu Kristo. Kanisa lako likawe na nguvu na ujasiri wa kunena kweli yote katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Naombea wanaosafiri asubuhi ya leo, walinde, watunze, wakinge na ajali na hatari zote, wape neema ya kufika salama. Mungu wa mbinguni, kawe ni dereva mwema, kashike vyombo vyote vya usafiri Baba, ukawasaidie watu wako wafike salama kwa damu ya Yesu. Naomba kwa ajili ya wagonjwa walioko hospitalini, ninaomba toba na rehema kwa ajili yao, ninatubu na kuomba rehema. Na wengine wako majumbani, maana imeandikwa kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote, na ukasema kwa kupigwa kwako Tumepona. Mungu tuponye, ponya baba yule na mama yule, kijana yule wa kike na wa kiume. Ninakwenda kwenye ulimwengu wa roho, mpaka kwenye mahospitali yote, kwenye wodi za wanaume, kwenye wodi za wanamama, kwenye wodi za watoto, kwa kule leba, naachilia damu ya Yesu kwenye vitanda vyao, kwenye vifaa vyote vya hospitali, pamba vyote, madripo, sindano, madawa, naachilia damu ya Yesu. Na kwenda kule ICU, naachilia damu ya Yesu kwenye hizo mashine. Mungu uliye hai, mfalme Baba, katika jina la Yesu ninakusihi Bwana Mungu ukajidhihirishe, ukasimame mwenyewe Kristo mwamba mwokozi wetu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo mtakatifu. Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo ninakushukuru e Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi na utawaponya na ukawarejeshea uzima na afya katika jina la Yesu. Naomba amani katika nyumba zetu, tulinde, tutunze, tuepushe na mabaya. Siku yetu ikawe ni siku ya baraka na amani e Bwana. Tubariki kazini na kwenye biashara zetu, katufungulie mbingu zako, maana umesema atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, na kuinyeshea mvua ya nchi yako kwa wakati. Baba, ukatupe kila ambacho Mungu umetukusudia kwa wakati wake katika jina la Yesu. Kila upinzani na uzito, hilo giza linaondolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu ukatushike kwa mkono wako wenye nguvu, ukatufadhili kwa fadhili zako kuu katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, ukatuepushe na mabaya. Tunaenda kinyume na miguu ya habari mbaya katika nyumba zetu na kwenye kazi zetu, maana umesema ni mizuri kama nini miguu yao iliyobeba habari njema. Tunakataa habari mbaya, tunafungulia habari njema. Tunaomba uheri na baraka, mafanikio na kushinda. Mabaya tunayatengua, uharibifu wote unaondolewa. Chochote ambacho kuzimu umekikusudia ninakifuta kwa damu ya mwana kondoo. Ninatengua mashauri yao, maneno yao hayatakuwa wala hayatasimama, kwa kuwa Bwana ukuyaagiza wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana siku yetu imebarikiwa, siku yetu ni ya furaha, siku yetu ni ya kushinda. Yaliyo mema yanatujia, kibali kiko juu yetu, utukufu wetu unarejea kwa damu ya mwana kondoo katika jina la Yesu. Kila kilichoondolewa juu yetu kinarejea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Utukufu wa Bwana ukatufunike, ukatuzingire kwa wingu lako kila upande, kila mahali e Bwana ukawe pamoja nasi. Neema ya kibali na upendeleo vikawe juu yetu, kwa utukufu wa jina lako Kristo Mwokozi wetu, mfalme mwema. Ninakushukuru Baba yetu kwa sababu umesema hautatutoa kuwa mawindo kwa adui zetu, na ukasema mabaya hayatatupata wala tauni haitatukaribia. Ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Hakuna baya itakalotokea dhidi yetu, bali neema yako Kristo itatufunika na kutupa ushindi kwa utukufu wako Kristo Mwokozi wetu. Ni katika jina la Yesu ukatukutanishe na watu wema, watu sahihi uliowakusudia, waliobeba hatima zetu, uliowakusudia ili tuweze kufikia kwenye lile kusudio lako. Kwa utukufu wako e Bwana, naombea watumishi wako ambao wana semina na mikutano mbalimbali mahali mahali, wengine wako online. Mungu nakusihi katika jina la Yesu, nguvu zako na mafuta yako yasiondoke juu yao, na wale wanaosikia wakapokee kile ambacho Mungu umekikusudia kupitia watumishi wako katika jina la Yesu Mwokozi wetu mfalme. Baba, nakushukuru kwa wema na fadhili zako, na siku yetu tunaidhabihu kwako, tukiomba mkono wako wenye nguvu ukatushike na kutuongoza katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Sante Baba yetu na Mungu wetu kwa kuwa umefanya. Ni katika jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo mfalme mwaminifu. Baba, naomba na kuamini ya kwamba unatenda kwa utukufu wa jina lako Kristo. Sante Mungu Mwokozi kwa ajili ya msikilizaji huyu anayenisikiliza kila itwapo leo. Sante kwa ajili ya kumpa neema ya kuendelea kufuatilia na kuomba. Heshima na utukufu na mamlaka ni vya kwako katika jina la Yesu Mwokozi wetu mfalme, katika jina la Yesu, amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninakutakia siku njema. Mungu wa mbinguni akulinde na kukutunza. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 11 16 39. 0757 11 16 39. Tuma sadaka yako. Kumbuka tuko kwenye mfungo na ni ibada. Tuma sadaka yako hapo. Mungu wa mbinguni aendelee kukubariki na kukutendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku yako ikawe ni siku ya baraka, ukawe heri na kwako kwema. Amen.